Kumeendelea kuwepo mitazamo tofauti kuhusu waraka wa Pasaka uliotolewa hivi karibuni na maaskofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT kuhusu mwelekeo wa mambo kadha hapa nchini. Vyama vya siasa vya CUF na ACT Wazalendo leo vimekutana na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuzungumzia waraka huo, huku chama cha ACT kikimvua madaraka mwanachama wake Filipo Mwakibinga ambaye jana alitoa matamshi ya kupinga msimamo wa maaskofu hao.
Misimamo ambayo ameitoa inapingana na misimamo ya chama, inakiuka misingi ya chama. Ndio maana sisi kama Ngome kwanza jana tukachukua hatua ya kumtoa kwenye nafasi za uongozi, lakini ngazi yake ya tawi leo asubuhi imefanya maamuzi ya kumvua wanachama. Kwa hiyo Ngome ya Vijana inaunga mkono tamko la maaskofu kwa 100%, na tunawataka viongozi wote wa dini wa Kikristo na Kiislamu, wengine wote na wenyewe wawe na ujasiri na watoke na matamko kama haya ya maaskofu kueleza hali ambavyo ilivyo.
Tusiwatafsiri kwamba wamejiingiza kwenye siasa. Hawa wana wajibu wa kuwasemea waumini wenzao. Kwa hivyo kutoa maoni na pale wanapoona mambo hayaendi vizuri kukemea ni wajibu wao. Hawa ni viongozi wa kiroho.